Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zamaradi Mketema, mtangazaji huyu ameweza kuandika ama kuuliza swali hili ambalo limeweza kuibua mjadala mrefu sana. Ameuliza, mara ya mwisho kumpa zawadi mume wako ama boyfriend ni lini na ulimpa zawadi gani? Sasa kwenye comments watu wakawa wameshuka kweli kweli. Aliambatanisha na caption isemayo, fahamu jambo moja, mwanaume hapewipewi pesa, msijitie usupauman mkaja kuwaharibu, waacheni wabaki hivyo. Mwanaume anapewa zawadi na mapenzi, yani mahaba, ili ampe nguvu ya kutafuta pesa. Anaweka emoji ya kucheka. Tusiharibu asili jamani. Haya, mara ya mwisho kumpa zawadi mume wako ama boyfriend ni lini na ulimpa zawadi gani? Kwanza unatoaga zawadi kweli au ndio haituhusu? Hebu angalia posti yangu inayofuata baada ya hii, nina ushauri juu ya zawadi ya kumpa Christmas hii. Sasa achana na caption, njoo sasa kwenye swali ambalo ameuliza, ile response ya watu ikoje. Tunaanza na huyu Zuchu. Na ndo ametufanya tuje hapa. Zuchu yeye amekuja kusema, yo dazama, nimempa cheni ya bei ya kiwanja na haivai. Umeona tunafahamu Zuchu msanii huyu wa Bongo Flava kutoka pale WCB, za ndani za ndani kabisa ni kwamba ni bebi wake Diamond Platnumz, msanii yule bosi wake ndo ambaye pia mpenzi wake. Kwa hiyo bwana anachodai kwamba amemnunulia cheni ambayo bei yake ni kubwa, ambapo thamani yake ni kama kiwanja. Tunafahamu siku za nyuma nyuma hapo Zuchu amekuwa akimpampa zawadi sana Diamond Platnumz. Na kama kumbukumbu zangu zinanituma vizuri, nakumbuka kabisa Zuchu aliweza kuweka wazi kuwa amempa Diamond Platnumz chain hiyo. Sasa Zuchu bwana amelalamika kwamba amempa bwana Simba hiyo zawadi na haivai. Alafu huyu Zamaradi akaja kumjibu akasema, mdogo wangu we unajua mpaka unajua tena. Kiufupi wewe akili nyingi, wajanja tu ndio watakuelewa. Itarudi mara tatu hiyo, usijali. Alafu akaongeza, ataivaa tu, huenda ni special, so itavalika kwa special occasion na tu sababu aliyempa ni special. Yani anamaanisha kwamba ipo siku ataivaa na katika tukio maalum, kwa sababu na wewe uliyempa ni mtu maalum ama ni mtu special kwake. Kwa hiyo anasubiri eneo la tukio hiyo siku. Sasa sijui ndio itakuwa tarehe 31 kwenye shughuli ya Diamond Platnumz. Anyway, tusubiri. Haya sasa, kwa hiyo Zuchu bwana ameshatufungulia siri kwamba kamnunulia bwana Diamond cheni, lakini afanyaje? Haivai. Mazito kweli kweli. Haya sasa, tukiachana na Zuchu, Barnaba Classic pia msanii alikuja pia kuweza kucomment na alisema, nimepima kipepeo cha kufunikia wali, nimekinunua Msata, kimeandikwa mume akichelewa kurudi usilalame, awe ananipikia wali, cha ajabu bado anafunikia sahani. Sasa mama yangu nifanyaje? Haya bwana, huu ni utani wa kwake Barnaba Classic. Huyu dada akaja kucomment asema, dada Zama, hata umpe roho, akiamua kukumwaga anakumwaga tu. Dada huyo uliyempata mfunge kamba tena kisawasawa. Dada, hawa wanaume tuishi nao tu hivi, sio watu wa kuamini moja kwa moja, kwani wapo watu 10 kwa moja kama wako huyo dada. Have happy marriage dada. Alafu Zamaradi akamjibu, hapa tuzungumzie kumwagana ila kupendana. Kumwagana ni sehemu ya maisha, lakini hakikisha unaacha alama popote unapopita. Mwingine anasema kumpa mwanaume zawadi sio shida, shida inakuja pale huyo unayempa zawadi mtu mwenyewe anajua kupenda, ni mtu wa kutoa zawadi na yeye, au ni wale tangu muoane hajawahi hata kukununulia kitenge, hata pesa ya mahari ulimkopea wewe. Alafu Zamaradi akaja kumjibu, na kwa nini pesa za mahari umkopee? Tatizo ulilianza mwenyewe kumbe. Huyu anasema nimempa zawadi ya mtoto inatosha, tutafute chakula na ada sasa, mengine tuachie walioko romantic, sisi wagumu hapana. Nifa akaja naye kucomment akasema hawastahili hata kupewa, bora ujinunulie mwenyewe zawadi, ujipende wewe. Zamaradi akamjibu, umenifanya nimecheka ghafla mdogo wangu. Huyu akaja kusema naomba nisaidie dada, nimempa zawadi nyingi, t-shirt sio chini ya 3 na ana mtoto sio wangu, nimemkuta naye Father's Day nikamnunulia pia zawadi, hapo kati ilikuwa birthday yangu hakunipa kitu, halafu nikimuomba hela ya vocha ananuna, hata ya kusuka hajawahi kunipa. Birthday yake tarehe 25 mwezi huu, je nimpe zawadi? Anauliza na swali. Tarehe 5 mwezi wa 10 nilimnunulia simu Samsung macho matatu, alifurahi sana. Zamaradi akamjibu umetisha. Mara ya mwisho leo nimemnunulia vitabu. Oh, kumbe bwana Shem umetisha sana. Haya, mwingine anasema jana nilimnunulia brush ya viatu, afu anaweka makopa kopa. Wanawake wengi wanapenda kupewa na sio kutoa. Mwingine huyo amecomment hivi. Mwingine anasema ni leo jioni nimemnunulia raba moja matata sana. Mwingine anasema zawadi zangu ni nyingi sana kwa mume wangu na ninampa kila siku furaha, amani, upendo wa dhati, kumtia moyo, mapenzi bila kipimo, mahaba na matashtiti kibao. Haya bwana, shabiki mwingine ambaye amecomment hapo anasema juzi nimempa kiberiti cha kuvutia sigara. Hey, mazito kweli kweli. Mwingine anasema magimbi ya Kaanga. Haya, shabiki mwingine anasema juzi birthday yake nilimnunulia chibaba wangu zawadi ya mkanda wa ngozi, saa na soksi, alifurahia sana. Mwingine huyu hapa anasema nimemnunulia saa ya 60,000 siku mbili akaivunja, ningenunuaga bati hata mbili. Anasema kwa sababu umenikumbusha nitampa kesho. Asi nilimnunuliaga maparachichi matatu ya bukubuku ya naunga nikampelekea akashukuru mwenyewe. Tunapeana maumivu inatosha. Huyu naye anamalizia sema nilimpa kalamu ya Speedo mwaka 2006. Haya bwana, hizo ndo comments za wadau mbalimbali ambao wamecomment kwenye hiyo post ya kwake. Aha, Zamaradi Mketema. Tumeanza kwa Zuchu na tumekuja kwa wadau wengine mbalimbali. Subscribe hapo, endelea kuwa nasi Msasa kwa story nyingi zaidi.